Jipigie hesabu yako mwaka mzima, amali zangu zimefika kiasi gani? Madhambi yangu yako kiasi gani? Je, wakati huu Mola akinichukua mimi nitakuwa katika hali gani? Allah anatuambia ndani ya Suratul Isra, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Siku ya Kiyama Mola kila mmoja atampa suhufi yake, kitabu chake, kisha ataambiwa soma kitabu chako mwenyewe, utajipiga hesabu mwenyewe. Mwaka mzima jipigie hesabu, umeacha swala mara ngapi kwa kusudi na bila kusudi. Jipigie hesabu yako, umezini mara ngapi mwaka mzima. Jipigie hesabu yako, umesengenya wangapi, umeharibu heshima ya watu wangapi. Jipigie hesabu wewe mwenyewe. Wallahi hakuna atakayekupigia hesabu na madhambi yako, hakuna atakayekupigia hesabu na amali zako, ni wewe, kama Allah alivyotuambia ndani ya Qur'an, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Usipojipigia hesabu mwenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia madhambi yako na amali zako. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Huu mwaka mzima yale uliyofanya kwa siri yanaandikwa, uliyofanya dhahir yanaandikwa, ile ambayo kwamba labda ulidharau pia naye inaandikwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuonesha waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Na kadhalika, ikiwa ni shari, ni madhambi dogo, ulikuwa peke yako, hakuna anayekuona, pia utaoneshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa mwaka kama tunavyohesabu ashhur shamsia, miaka ya kawaida hii ya kizungu tunavyoipiga hesabu, mwisho wa mwaka tukakusanya wafanyakazi, makampuni ya kakaa, mkaona hasara, kampuni impata hasara ngapi, kampuni impata faida gani? Na atakana wewe ni kampuni tosha peke yako, jipigie hesabu. Je, hasara yangu mwaka mzima ilikuwa namna gani na faida yangu mwaka mzima ilikuwa namna gani? Iqra kitabak, soma mwaka wako ndugu yangu, hakuna atakayekusomea.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.